Hii sijida hapa, asili ya neno sijida ni kuinama. Sijida hii ni sijida lughatan, laisa sijida sharia, ni sijida kilugha, si kisheria. Kilugha sijida manake ni kuinama tu, maamkizi yale ya kuinama. Nafikiri mpaka leo kuna baadhi ya watu wanayo haya, wenzetu wa kuumeni huku, baadhi ya makabila wanayo hii. Unamkuta mtu akikusalimia madhali tu umemzidi kidogo, lazima anafanya sijida. Si unajua sijida ni kupeleka paji la uso chini, ile ni sijida ya kisheria. Hii ni sijida ya kilugha, ni kuinama, sawa eh? Namkuta mtu hata anataka kukupa kitu tu upokee, basi anakupa, lazima abonyee hivi kidogo. Tuko pamoja? Hii ndiyo sijida inayozungumzwa hapa. Usije ukaona hii tena Adamu alisujudiwa inakuwaje? Sio sijida hiyo unayoijua wewe, ni sijida ya kimamkizi ya kuinama. Na hata Nabii nani Yusuf alayhi salam naye alifanyiwa sijida hii walipokwenda yule baba yake kule na wazazi wake wote na ndugu zake, basi ile ndoto aliyoiota Nabii Yusufu kwamba inni raaitu ahada ashara kaukaba wa shamsa alqamara raaitum li sajidin, kwamba nimeona nyota 11 kwa maana ya ndugu zake na jua panake baba na mwezi ambaye ni mama, wote wananisujudia. Sijida yenyewe ilikuwa si ile ya ibada, ni sijida ya heshima ya maamkizi. Tupo eh? Na ndiyo maana aya zikaja walipofika kule, kharu sujada, waliporomoka wakamsujudia, kwa maana wakamwamkia, ni kuinama. Sijida ile ya kusujudu paji la uso likagusa chini haifai kusujudiwa yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo adhabu ya kwanza likawa ni hii. Adhabu ya pili, Allah akawataka waje duniani waijenge nyumba ambayo Adam atakuja kufanya ibada kwenye nyumba hiyo. Tunaelewana eh? Na yote yakafanyika kwa malaika, sijida wakafanya, kwa maana wakatoa mamkizi, wakatoa heshima maalum, wakamwamkia Adamu, hali ya kuwa wao au Adamu wamuona, lakini ilibidi tu watimize hiyo heshima. Na heshima ile tuelewe vizuri, sio heshima ya sababu ya ukubwa, la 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 la. Ile ni heshima inayostahiki kutokana na elimu. Walimwamkia Adamu, walimpa heshima si kwa sababu ya maumbile kwamba yeye ni mkubwa sana, la la la, wao ni wakubwa kumpita Adamu, lakini heshima ile ilikuwa ni ya elimu, kwamba wao wameshindwa kujua kitu, wamefundishwa wao na mwalimu wao. Adam amekuwa ni mwalimu wa malaika kwa kuwafundisha vitu vile. Kwa hiyo heshima ile ilikuwa ni heshima ya mwanafunzi kwa mwalimu wake, haijalishi we ni mkubwa au ni mdogo. Akiingia darasani, tushapita shule japo siku mbili eh? Nyote simama juu, mnasimama, heshima kwa mwalimu. Pengine huyu mtoto wa mwalimu pengine wampita, lakini na unasimama, shikamoo mwalimu, si ndio? Kwa hiyo ni heshima ya kielimu, si heshima kwa sababu kwamba Adamu ndo mkubwa sana. Adamu hapana, ni elimu. Kwa hiyo mwanadamu ni mtukufu ampita malaika, lakini kwa elimu ndiyo inayomfanya mwanadamu awe nani? Awe mtukufu. Bighairi ilmi laisa lahu karama, basi na elimu huo utukufu wa mwanadamu ambao Allah kausema, lakad karramna bani adama, tumemtukuza mwanadamu, utukufu huo haupo, bali itakuwa asfala safilina, atakuwa dhalili kuliko aliyokuwa dhalili, ikiwa hakuna kitu chaitwa elimu. Tena elimu yenyewe ni elimu gani? Ni ile elimu kwa maana ya kisheria, kwa sababu pia neno elimu lina maana mbili, lina maana ya elimu ya kisheria na elimu kilugha. Elimu kilugha maana yake ni kujua lolote. Hata hii chupa naijua mimi inaitwa chupa, tena hii sijui ina ujazo wa kiasi gani, una elimu unaambiwa, lakini elimu hiyo sio ya kisheria. Elimu ya kisheria maanake ni maarifatullah wa maarifatu rasulihi wa maarifatu dini lislami bil adilla, ni kumjua Allah. Ni elimu ambayo inaweza kukujulisha kuweza kumjua Allah, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuijua dini ya Kiislamu kupitia dalili. Hiyo ndiyo elimu ya kisheria. Kwa hiyo utukufu unapatikana kwa sababu ya elimu.